Kuaga nikimaanisha majira ya saa 6 usiku tunaweza kuaga mwaka, lakini pia kuna wasanii ambao wamefanya poa kwa mwaka huu 2023, lakini pia kuna nyimbo ambazo zimefanya poa kwa mwaka 2023. Katika kutimiza hilo, kuna baadhi ya watu wameweza kutoa mtazamo wao, msanii gani ambaye amefanya poa mwaka 2023, lakini ni ngoma gani ambayo imefanya poa mwaka 2023. Kuna baadhi ya taasisi, lakini pia kuna watu binafsi, lakini pia kuna baadhi ya viongozi wakubwa wa serikalini wakitoa orodha yao. Sasa kuweza kutimiza hilo, pia kampuni ya kuweza kusambaza mziki duniani, hapa inazungumzia mziki, pia imeweza kutoa orodha ya nyimbo zilizofanya vizuri zaidi mwaka 2023. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Level TZ ambayo inakuletea update kali kali zaidi, kinoma zaidi. Sasa kama nilivyokuambia kwamba kampuni ya kusambaza muziki duniani Mziki imeweza kutoa orodha ya nyimbo zilizofanya vizuri zaidi mwaka 2023. Tumeona baadhi ya viongozi wa serikalini kina Zitto Kabwe, baadhi ya wachambuzi wa michezo kadhaa kadhaa wameweza kutoa orodha yao, ngoma gani imefanya poa this year. Lakini pia tumeona baadhi ya media ikitaja charts za nyimbo zilizofanya poa this year. Sasa katika kutimiza hilo, pia kampuni ya muziki haikukaa nyuma, imeweza kutoa orodha yake ya nyimbo zilizofanya vizuri zaidi mwaka 2023. Sasa tuenzetu kwenye orodha hiyo ya mziki. Sasa kwenye orodha hiyo ya mziki, namba moja imekamatwa na Single Again yake msanii Harmonize. Sasa orodha imekaaje? Orodha imekaa hii hapa, imekaa hivi. Single Again yake Harmonize ndiyo ngoma ya kwanza ambayo imefanya poa this year. Na tumeona katika baadhi ya charts, katika platform tofauti tofauti za upakuaji wa ngoma imeweza kushika namba moja, lakini pia kuna ile top 5 ya ngoma ambazo zimefanya poa zaidi Afrika ikiwa namba 5, namba moja ikishikwa na Unavailable yake Davido. Sasa namba 2 ni Nobody Darasa featuring Bien kutokea Kenya. Namba 3 Yaya Rayvanny featuring Diamond platnumz pamoja na Jux. Hakukaa mbali mwanadada Phina ambaye ameweza kuwakilisha wanawake akiingia hapa katika nafasi ya 4, I mean kwamba sisi ni wale, hapa namzungumzia Phina. Lakini pia ya tano ya Tapita Diamond platnumz. Ya sita ni Shu Diamond platnumz featuring Shell. Speaking about Yatapita ni moja kati ya ngoma ambayo kwa Diamond imeweza kumuingizia watazamaji takriban milioni 43 katika upande wa YouTube. So ni moja kati ya ngoma ambayo pia imeweza kutazamwa na watu wengi zaidi Tanzania, I mean katika upande wa YouTube, ambapo kuna ya kwanza ikiwa ni Enjoy yake Jux akimpa Diamond platnumz, ambayo kwa upande wa YouTube imeweza kutazamwa na watu takriban milioni 70. So Yatapita yake Diamond ikiwa nafasi ya pili katika upande wa utazamaji wa ngoma ambazo zinatazama zaidi upande wa YouTube, I mean this year, ambapo ya kwanza Enjoy yake Jux, lakini pia Yatapita yake Diamond platnumz. Sasa tunaendelea. Shu ni moja kati ya ngoma ambayo nimekwambia ipo katika orodha ya muziki. Okay, Honey kutoka kwake Zuchu ni moja kati ya track ambayo imeweza kufanya poa sana this year, Honey yake Zuchu, ambayo ilipelekea baadhi ya hata viongozi wa shule kuweza kusimamishwa. So imagine kwamba Zuchu pia ameweza kuingia katika orodha ya muziki katika nyimbo bora yake Honey. Bila kukaa nyuma, Alikiba Mahaba, moja kati ya track ambayo imeweza kufanya poa pia kwa upande wa Alikiba. Tumeona kwamba ameweza kuachia ngoma kama Mahaba on Fire na kadhaa kadhaa, lakini pia Mahaba imeweza kuingia katika chati ya muziki. One Call Otile Brown akimpa shavu Ruby African Ruby, I mean kwamba hapa One Call kutoka Kenya akiweza kupewa shavu na I mean kwamba One Call yake Otile Brown msanii kutoka Kenya akimpa shavu Ruby kutoka Tanzania. Khadija na ngoma yao Khadija, ngoma yao inaitwa Ndovu Kuu featuring Vijana Barubaru, My Ready, Rayvanny na Licards Banks. I mean kwamba Nandy Falling in Love. Falling ni moja kati ya ngoma ambayo watu walikuwa wakisema kwamba Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, lakini kwamba kitu ambacho kimeweza kupelekea Nandy Kuweza kuwa sana ni mara baada ya yeye kuzingatia sana masuala ya kifamilia, kiasi kwamba hata ukiona pia comment ya Baba Levo kwamba kilichomfurahisha Nandy mwaka huu ni kuweza kuwa karibu sana close na familia, lakini pia ameweza kuingia katika chart ya muziki na ngoma yake ya Falling. Minimal Pressure, Khaligraph Jones, huyu ni rapper kutokea Kenya, lakini pia ameweza kuingia katika chart ya muziki. Moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana ni Minimal Pressure, lakini pia Down yake Rayvanny Vanny Boy ni moja kati ya track ambayo imefanyia challenge sana katika upande wa Instagram, lakini pia upande wa TikTok imeweza kufanya poa, so imeweza kuingia katika chati ya muziki. Baby You Bahati featuring Nadia Mukami, hao wote ni wanatokea Kenya, lakini pia umeweza kuingia katika chati ya muziki ikiwa Baby You yake Bahati akimpa shavu Nadia Mukami. Ya mwisho ambayo inatufungia orodha ya chati ambayo muziki umeweza kutoa orodha ya nyimbo zilizofanya vizuri zaidi mwaka 2023 ni Tiririka ya Yammy. Of course mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakuletea orodha ya ngoma ambazo zimefanya poa kwa mujibu wa orodha ya muziki mwaka 2023, lakini pia Single Again yake Harmonize ikiweza kushika namba moja kwa ngoma bora ya mwaka 2023. Bwana, kufikia hapo mimi.